Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Novemba 18 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza masomo haya Kesha la Asubuhi, na adumu kufanya hivyo na kuzidi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Msafishaji. Limejengeka katika kitabu cha Mithali sura ile ya 17 na ile aya 3. Neno la Mungu linasema, karibuni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, bali Bwana huijaribu mioyo. Tunaishi bila shaka yeyote kwa Kristo anakuja upesi. Hii siyo hadithi ya kubuni kwetu, ni jambo halisi. Wakati anapokuja hafanyi kazi ya kututakasa na kutusafisha dhambi zetu, kutuondolea dosari katika tabia zetu, au kuponya udhaifu wetu wa mihemko yetu na tabia zetu. Ikiwa kazi hiyo inafanywa kwa ajili yetu kwa vyovyote vile, kazi hiyo yote inapaswa ifanywe kabla ya wakati huo wa ujio wake. Wakati Bwana atakapokuja, wale walio watakatifu wataendelea kuwa watakatifu, wale ambao wametunza miili yao na roho zao katika utakatifu, katika utakaso na heshima, watapokea wakati huo ukamilishwaji wa mwisho wa kutokufa. Lakini wale walio wadhalimu, wasiotakaswa na wachafu watabaki hivyo hivyo milele na milele. Hakuna kazi itakayoweza kufanywa kwa ajili yao wakati huo kuondoa hitilafu zao na kuwapa tabia takatifu. Msafishaji hakai chini wakati huo, kuendesha mchakato wake wa usafishaji na kuondoa dhambi zao na ufisadi wao. Haya yote yanapaswa kufanyika katika saa hizi za wakati wa rehema. Ni wakati wa sasa ambapo kazi hii inapaswa ifanyike kwa ajili yetu. Tupo katika ulimwengu unaopinga haki na usafi wa tabia na unaopinga ukuaji katika neema. Kila mahali tunapoangalia tunaona ufisadi na uchafu, uharibifu na dhambi. Na ni kazi gani ambayo tunapaswa kuifanya hapa mara tu kabla ya kupokea kutokufa? Ni kuitunza miili yetu katika hali ya utakatifu, kuzitunza roho zetu katika hali ya usafi, ili tusimame katika hali isiyokuwa na doa katikati ya ufisadi ulioenea kote na kutuzunguka siku hizi za mwisho. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 6 aya 19 na aya 20. Sisi siyo mali yetu sisi wenyewe. Tumenunuliwa kwa bei kubwa, yaani kwa mateso na kifo cha mwana wa Mungu. Ikiwa tutaelewa jambo hili na kulitambua kikamilifu, tungehisi kuwa na wajibu mkubwa zaidi juu yetu wa kuitunza miili yetu katika hali bora kiafya kwa kadiri iwezekanavyo, ili tutoe kwa Mungu huduma iliyo kamilifu. Lakini tunapofanya mambo yanayomaliza uzima wetu, tunapofanya mambo yanayopunguza nguvu zetu au kuweka ukungu akilini mwetu, tunatenda dhambi dhidi ya Mungu. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi ameweka maneno haya akiuliza, usafi wa maisha yangu unaathirije nguvu za ushuhuda wangu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lilisema msafishaji. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.